Ukipatiwaga simu unafaa uone picha kadhaa, uone picha kama ine, usipite hapo.
Basi.
So ukifika ya tano,
But naangalia wala wasee niko like, hapana.
ati wewe ati nini?
Si ati mimi mtoto mdogo. Unajua sijafikisha 19 bado.
Unachochwa ukikaa na watu usikie wanapiga story ya nguo na una nguo, ile pressure utaleta kwa nyumba.
Unasikia? Nyinyi mlikuwa mnapelekea wazazi pressure?
Ay, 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 ay.
Kwani wazazi wenyu walikuwa wagani?
Pressure.
Kama kuna mtu mwenye siamini ni wewe.
Jamaa. Leo ni hivi. Nasikiaga ile everything na double double.
Na dabu dabu.
Leo si double, leo ni double, yani si ati si double, leo ni double. Leo tuna
Unajua nimekaa hapa na try kustudy hizi bubbles.
double double.
Mali zinatoka na sioni.
Si ni gas.
Oh.
Soda huwaga na carbon monoxide.
Yeah. Sawa.
Ama soda huwaga nini?
Sasa mimi sikusoma chemistry.
Zingine ni general knowledge.
Basi hiyo hatukufundishwa. Maybe kwa hiyo class sikuwa available.
Lakini tunaonaga kunywa soda kuna mali kama unaona kama Coke huwaga sijui na nikaa imekuwa mingi. Ndio maana kila saa unapata
Imewekwa?
gas mingi.
Okay, hiyo sijaijua. So hizi soda tunakunywa ama ni za set tu? Oh. Unajua sitaki kwenda mahali alafu unaenda mahali alafu unajipea kierere
Unajua wewe unaambiaga watu soda ni ya set. Ndio umalize yako, ndio ukunywe zao. Wasipomaliza.
Nadhani amazing sana kwa hii set.
Karibu sana. Kabla tuanze, wacha kwanza tuombe. Wacha tuombe kama kawaida yetu. Father, we thank you, we bless you, Jehovah God, for this chance and opportunity that you have given unto us. Father, may we be of help to someone out there who is watching us, Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ. Impact us with your knowledge and your wisdom, Jehovah God, so that we may be able to affect those who are out there watching us, Jehovah God. Give you all the glory and the adoration, Father. In the name of Jesus, we pray, trusting and believing.
Amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Huu ndo jamaa mnasikiaga tukipigia kelele huko nyuma. The moment tu unasikia director.
Lakini yako nayo inakunga wasi. By the way, mimi kwa maisha yangu sijai direct mtu kama huyu.
Director, director.
Sijai direct mtu kama huyu.
I'm one of a kind.
Mtu mwenye hadi saa 7 usiku ukimpigia simu lazima ashout.
I'm one of a kind. I'm one of a kind.
Kama wewe ndo kind. Unajua kwa familia, kwa kila familia kuna na ule mtoto tu.
Lakini Mungu asaidie hao watu bana. Mungu asaidie huyu director na governor. Mambo ya kunipigia simu saa 7, saa 8.
Lakini agamana ni wasi.
Governor saa zingine mpaka atakaye kwenda home. Ni saa 4 governor, mimi naenda sare bado ni mapema.
Unajua shida ni mseka huyo akienda kwa nyumba then ataongea tena next day.
Kesho yake ndo ataongea tena.
Ndo ataongea.
So anataka apitishe siku ndo tufike saa 6 na yeye.
Juu last time nilikuwa nawapigia saa 3 ikielekea saa 4 ati mko pamoja, but niko like wanaume wawili mnafanya nini pamoja?
Kwanza siku ukitupigia tukiwa pamoja tulikuwa Murang'a hiyo saa.
Hey.
So alifurahi. Alifurahi tumekaa na yeye mpaka Mungu asaidie hao watu waoe jamani. Wananiangamiza. Energy yangu inabidi nigawanye.
Sijali.
Si energy hiyo ingine, energy ya kuongea.
Lakini gavana anafanya. Unajua mimi bado mimi ni mtoi.
Mi bado mi ni mtoto. Gavana, unafai uoe.
Akisikia, wacha akusikie.
Ah, ni ukweli.
Wacha akusikie.
Afadhali tumwambie ukweli akijua.
Amari.
Ah, oa. Ah, ah.
Masaa yake imefika.
Mi hata sijaisimamia harusi. Wacha nisimamie harusi yako.
Yeah. By the way, unajua gavana akifanya harusi ni church police inasimamia.
Eh, by the mi kwanza hapo na suti yangu.
Church police hapo na manguo za kipolisi polisi re.
Bas.
Tuko hapo mbaya matching haina hiyo itakuwa na watu wengi.
Ndio hiyo sasa. Sasa unaona shida ulikuwa na kierere ukafanya harusi mapema. Ungeoa alafu ungoje kufanya harusi baadaye.
Hapana. Afadhali hata ungeniambia nifanye harusi alafu ningoje kuoa baadaye.
Ungeoa unaenda ile kuoa ya pasi.
By the way, ingekuwa hivyo ingekuwa
Sikia, unaenda kwa pasi anawashikanisha. Unacheki. Alafu kitu kama harusi sasa unatungoja sasa tukaa. Sasa ndo unafanya harusi.
Tukisha
Sasa imagine tungekuwa tunatafuta nguo ya jeshi tu hivi.
nguo ya jeshi tu hapo moja mbaya camouflage.
Sasa we kierere yako lakini sawa, congrats.
Lakini unaona kungekuwa na hiyo kitu. Tunafanya harusi alafu no unafanya harusi alafu unaoa baadaye.
But bado unaweza fanya harusi. Yeah.
As in
Wala kwa malunenda. Hakuna malunenda.
unafanya harusi hii mwaka.
Alafu wewe baadaye.
Lakini hatuanzi saa hii. Wacha kwanza ni
Nimalize hizi errands alafu nirudi.
wacha nimalize errands alafu sasa turudi tuoane sasa.
Ai, hapana yako. Ai, yako hapana. But hii ya kuoa kwanza alafu nafanya harusi, hadi mimi ndafanya hivyo.
Unaona ni kama utaoa akuje kwanza.
Ni mpime pime kwanza.
Unapima nini?
Okay, na
Wewe ni njia wenyewe unataka kuharibu. Kama wachana na njia
I just want to have perfect marriage.
So utavaje perfect marriage ukitest?
Si lazima tu okay, akam tuangalie angalie, okay.
Wacha nikuambie, unajua kama kuna kitu ngumu na sitadanganya watu. Kitu ngumu kuanza in Christianity ni marriage.
Okay. Yes, sijaisikia.
Because hapo
Hebu ni educate mwenye ameoa.
una apply all your faith.
Yeah.
All your faith unaiweka into one basket.
Ndo kenye nimeona na wengine haikangi sana. So
Sasa imani yako yote. Yaani Mungu mimi huyu simjui.
lakini unajuanga wewe ulijuaje mtu wako ati huu ni perfect? Huu ndo sasa huu.
Hakuwa perfect. Nilimchukua venye yuko.
Eh.
Perfection tunaitafuta sisi wote pamoja.
Sawa, motivation speaker. Ni motivate.
Si ati sisi motivational speakers, sisi tunaitwaga transformational speakers.
Okay.
Tunakutransform, si kukumotivate. By the way, msichochwe na nywele.
Sasa eh?
Hairstyle.
Oh, by the way ni pasi.
Hairstyle is
Eh? By the mara ya kwanza nikipatana na Franco.
Hairstyle isiwadanganye hapa.
Mara ya kwanza nilikipatana na yeye, ulikuwa msee serious.
Mimi ni mserious. Kwa nini nilikuwa msee mserious aje na mimi ni mserious?
Wacha.
Niambie muwaga msee mserious.
Okay, story ni yangu ama ni yako? Nikuachie uipige.
Niambie basi muwaga msee mserious. Si ati nilikuwa.
So nikipatana na Franco day one, Franco alikuwa serious sana. Hadi zile question nilikuwa namuuliza, unakumbuka? Tukiongelea story za end time.
Oh, hiyo siku
Hadi swali namuuliza ni swali zile zenye
Oh, so ndo maana sasa umenidharau.
Wacha nikuje nimjue.
Sasa umenidharau.
Wanasemanga ile kitu wanasemanga don't judge a book by its cover. Ah, ndo naona hapa.
Sasa umenidharau. Ndo maana hujaniita tufanye end time tena, si ndio?
Sijakudharau. Ah.
Lakini wasee wacha niwaambie on a serious note. Wenye wanasema don't judge a book by its cover.
But hapa judge.
Hapa unaona hapa? Hapa nimejaajaa.
You are wealth in your heart.
Nimebeba Yesu mzee.
I carry Jesus in my heart.
Hadi mimi nimemcarry.
Yesu ni mambo yote.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
By the kama
Mnaweza ona tu mtu na vest hapa muone huyu nani huyu anakuja hapa na hapa.
Naweza kupreach ustuke. By the nakumbuka kuna day nishinyoa dread. Hebu kawa niambie kama nilifanya kitu fiti ama mbaya. Ama nilichochwa.
Ulikuwa na dread?
Yeah.
Na hii kichwa.
Nikikonja. We, wachana kichwa. Unajua dread inakanga ni kama strategy. Wacha mseka George sanyoe.
Ndio tutajua kichwa yake by the way. Atakuwa na kichwa kingine.
So mimi ndo nimesema.
Kama lale enyewe ndo wala anasemaga hizi nyo hata inyoa mpaka Yesu arudi. Kichwa jamaa.
George sio mimi ndo nimesema. Unaona mwenye amesema?
Kichwa.
So nikaambiwa tulikuwa mission. Tumeenda kupreach. Nikaambiwa ndio ili ni preachie wasee lazima ninyoe dread.
So ilikuwa siku yako ya kupreach? Ama kwa hiyo mission ulikuwa unafaa kupreach?
Nilikuwa ni preach. Kwa crusade. Nikaambiwa watu hawezi kusikiza kama uko na dread.
Kwa measurement ya mwanadamu. Si measurement ya God.
Nikaambiwa niende ninyoe. Na juu hiyo time kweli nilikuwa
na zeal.
Na moto hiyo time. Unaonanga msee akianzanga evangelism venye anakuanga na hiyo moto. Enye unaonanga naweza angalia hivi kiwete na atembee hata bila kumuongelesha.
Una feel.
So ilibidi niende nikanyoa. Hadi sasa na regretingi mbona nilinyoa. Juu right now nikiingia kwa salvation nikiangalia wasee, God angalia tu uko aje, atumeweka nywele aje, anaangalia hati yako venye uko.
Measurement ya God si kama measurement ya people. God aangalie ati kama alitumia Samson akiwa na nywele. Nywele ndo ilikuwa nguvu ya God kwa Samson. Nywele.
Ama hadi mimi nilinyoa
Nikawa nguvu. Siku hizi siona hiyo moto.
Yeah.
Siku hizi una hiyo moto, si ndio?
Bado niko nayo.
Uko nayo aje?
Ni wewe uniitangi, si nilikwambia unichanuange. On Tuesday tunaenda kupreach.
Sasa tushafunga.
Sasa tukifungua sasa.
Mpaka next year.
Tukifungua sasa niite.
Next year tutakuita, haina wasiwasi. Next year utakaa mpige injili.
Ndio hiyo sasa.
By the way, leo jamaa tunaongelea mambo Christmas.
Christmas.
Hii ni Christmas edition.
Wallahi.
Special Christmas edition. Msijali tuko wawili.
Anasema vitu za Christmas.
Watu wako.
Wanataka mtu mwenye ana akili.
Haitaki mbogi. Eh?
Wenye wameelewa wameelewa.
Vitu za Christmas zinatakaje mtu ana akili?
Eh? Mtu anaongea vitu zenye zina make sense kiasi. Si serious. Unaona?
So unasema mbogi yetu hapo waga serious.
Kuna wenye wanakuanga serious
Akina Katumbo. Katumbo hakuwagi serious.
Katumbo naye hakuwangi serious. By the way, nimefanya naye show kadhaa.
Katumbo. Katumbo naye.
But ni more amazing. Kwa mbogi yenyu wote.
Ujaribu kusema wewe ujinga unataka kusema. Mambo yenyu yote.
At least hao wawili ama mademo wawili ndio wako na akili. Na sijasema.
Una imagine uko na atuko na director na akili.
Mimi sijasema, mimi nimesema kwa hii mbogi yenye wanakuanga mbele ya kamera.
Wewe umesema kwa mbogi yetu yote. Mbogi yote ya nini?
Okay, hadi hapo nyuma hufai kuwa na akili fiti. Wewe hujaifanya kazi kusema, buda hii kazi ni crazy. Hakuna mwenye ana akili hapo.
Ya, lakini hakuna shida. Imagine tuna akili na tumefika hapa, tungekuwa nayo.
Ndio nasema imagine sasa next year ukiweka hiyo akili
Then ndamfaa.
Inalingana.
Christmas.
Ni Christmas hiyo.
Jamani Christmas. Kuanzia Disemba, Christmas inaanzaga December 13.
Kitambo Christmas ilikuwa inaanza December.
1.
Kitambo Christmas date 1, as long as umeingia December ni Chrissy.
December yote.
Chrissy. December yote inafaa ikuwe holiday. In fact,
lakini hiyo ni juu. Unajua hiyo ni juu ya nini?
from Next year sasa mnafaa mnipenge holiday December mzima tu. Mnaniambia sasa December
wacha maziwa ianze kuingia. By the way, tusubscribe yenu na mtu watch.
Yeah, by the no share.
Mkitushikilia tutaenda mbali.
I usually say tell a friend to tell a friend that to tell a friend to tell a friend that to tell a friend.
Hakuna kitu nasema. Hiyo nini unaongea?
Sasa ndio nimekwambia watu wenye wako na akili ndio wanaweza elewa.
Hakuna.
Hiyo ni kilami.
Una tell a friend gani?
Hiyo ni kilami.
To tell, to tell, to tell, to tell, to tell.
Ndio nakwambia ni kilami, si kila mtu
Una tell mpaka next year nini?
Ndio nakwambia si kila mtu anaelewaga.
Jamaa tunataka next year saa kama saa hii November. Tuko tunakuja hapa kuwashukuru mbaya sana kwa support yenu. Si ati hatuwashukuru, tunawashukuru so far kwa support.
Tunawashukuru. By the way, hii page imegrow.
Tunawashukuru. Mahali mmetufikisha tunashukuru. So tunaomba mtushikilie zaidi, mtusukume hapo
Na muambie wenzako. Kuna kitu inaitwa Church Police.
Of course hatuwezi waachilia. Lazima utakuwa unatuona kwa screen zenyu. Mkituita harambee tutakuwa tunakuja.
Utakuwa unaenda. Yeah, mkituita harambee tunatuma Franco.
Watakuwa wanatuma na mchango yao. By the way, tunaomba Mungu that next year saa kama saa hii page itakuwa
Imegrow.
Channel itakuwa imegrow zaidi na tutakuwa tuna impact, tutakuwa tunaweza ku reach more people.
Tutakuwa na community.
Tutakuwa na very big community. Hata tukiwaita jamaa kujeni leo tuko mahali fulani tuna shoot.
Leo tuna chill na nyinyi.
Leo tumekaa mtu meet and chill.
Sana sana sio wenye hatujaoa.
Inaitwa kwani next year saa kama sasa bado utakuwa umeoa?
Nimesema.
Kwani umeaje?
Mimi nimesema.
Next year hadi saa hii.
Mbona unataka kunipeleka mbio? Mimi mtoto mdogo.
Next year hadi saa hii utakuwa umeoa.
Sijafikisha 20. Hata sijaingia 19 bado.
Kwani watu huwa wana miaka?
Sitaki kukimbiza maneno.
Kama ulioa ukiwa na 17. Unajua watu wanajua tu unawapima. Ulioa ukiwa na 17 na ukaa na huyo msichana 2 years. Kwani miaka yako inarudi na nyuma?
Wewe
Alice, mmefanya naye kazi miaka ngapi?
Wewe tumefanya na Alice miaka 3.
Ulikaa na huyo msichana 2 years.
Wewe ni mzazi wangu.
Plus 3 years yenye mmefanya na Alice.
Ni mzazi wangu ndo anajua miaka yangu by the. Na hii soda naikimbiza. Sina discipline.
Kwani unasikia njaa?
Na notice sina discipline ya mkono.
Itabidi tutafute maji. Mnaweza huko leo. Mnaweza.
Atulete maji.
Mnaweza itabidi tumtafute atuletee maji.
But imekuwa amazing by the.
Tuongeze maji jana.
Tabia mbaya umeshaanza.
Mimi unajua sipendi sukari mingi.
Mi sisemi.
Sipendi sukari mingi by the way. Hata mimi yangu kwani inaisha? Kwani mbona umejigawia soda yangu nini?
Kuna msee niliona kunywa soda ya msee akifanya tu. Anaipiga.
Ama magician.
Bidhi unajua kitambo siku ya Krisi nakumbuka kuna Krisi fulani tushaibaiwa soda na iko inatosha. Unajua mzee wangu alikuwa anakuwekea soda hivi kwa kikombe alafu anaongeza maji na jaa.
Wewe huoni kama ni kitu.
Anakuambia kitu ya maana ni kala.
Kala bora ni brown. Basi ni mmeteseka.
Sikuteseka.
Afadhali sisi.
Kwani Chris yenyu mlikuwa mna by the Chris yenyu mlikuwa mna celebrate aje?
Sisi hatujaiongeza maji. So
yetu ilikuwa mara mbili tu, si kila siku. Kwa mara mbili.
Si bora mmeongeza. Mwaka mbili mkiongezaga maji.
Unajua unafanya ni kama sound ni kama big deal.
Ni big deal kuongeza maji kwa soda.
Unajua ndio maana sipendangi sukari mingi.
Juice ama soda?
Soda. Ilinifanya I think ndio kuna watu wenye walikunywa sukari sahii.
Hakuna. Hizo huwaga mavipindi.
Si unajua wanasemaga mpaka oh, nyama choma inaleta kansa, msikule nyama choma. Hizo ni mavipindi gani hizo?
Lakini inalingana unaambia nani.
Kuna mimi hata mi wacha nikule, wacha hiyo kansa inipatage mbele.
Mi siwezi teseka tu, alafu wacha ikupatie mbele.
Tutadili nayo ikikuja. Lakini si ati nimeshaogopa sasa mpaka siwezi kula nyama.
Unajua ukiogopanga na unapata baidha. Mi napiga tu for now. Kama sasa ni Krisi, bei hizi soda zinafaa zikuwe kwa wingi. Afaa nikiingia tu mahali kunywa soda.
Kama uko mahali na soda tuitie.
Baidha.
Hii Christmas, December by the way sasa tuko free. Tuko free. Hakuna kitu inatuzuia. Hata mimi familia ati bibi, hapana. Ndakuja. Bibi akisikia naenda kunywa soda ataniachilia niende.
Okay. Unajua hizi vitu tunasema si ndo tunafaa tukuwe tumesema. Wewe sasa hiyo time wewe unafaa uko umesettle chini na wife na watu hii.
Unasema kwa nini unaona bibi? Si tumesettle
Sasa mna sasa hii December unafaa 24/7 uko na wife. Wife na eh.
24/7. Hapana.
Ni sasa unaona vitu za kutuita sisi ndo tunafaa tuko tunaitwa. Unaona? Mtu kama mimi, Georges, Katumbo ako na mtu.
Sasa mimi nisiitwe. Katumbo haezi. Kwa hiyo kwanza ukimuita mtu wangu utasikia tu
Yeah, hata hezi. So ni mimi tu na Georges na Chebet.
na Chebet. Chebet na Chebet yenyewe, Chebet anaweza kam na Anji.
So ni sisi tu na Anji. So tuko wanne tu. Hao wengine
Anji yenyewe, Anji na Chebet yenyewe muwaite.
hadi mimi.
Wajua wanaume huitwagi kwa vitu mingi, unaleta nini?
By that. Unafaa mwache ku
Wajua at least mdema analeta looks.
Sasa mimi naweza leta looks. Cheki sura.
Za nini? Gani?
Na sijawafanyia hivi.
By the way, bwana, unajua mwanaume akijua ni sura mbaya. Okay. Wewe unasema we are fearfully. Sasa mwanaume ni hiyo fearfully.
Sema tu akijua kwa sura yake.
So akishajua yake yenyewe ni fearfully. Wonderful ni ya ladies. Wonderful ni ya ladies. So fearfully ni ya wanaume. So mwanaume akisha notice yeye ni fearfully, sa picha ndio utamuona.
Lazima alambe lips.
Unalamba lips ya nini?
Si sasa ni kama nimeparara parara.
By the way, unajua kitambo ulikuwa unaweza lamba lips mpaka unatokea kitu ya black huku.
By the way, ilishanga. Siku hizi sionangi.
Siku hizi watu walambagi lips.
Ama tuliwacha kulamba.
Unajua kitambo hakukuwaga na lip balm na Vaseline, watu hawakuwa wanajua unaweza paka Vaseline kwa lips.
Oh. Oh, wamekuja kujua juzi.
So juzi venye
Lakini mwanaume kupaka hizo vitu mi
wacha nikuambie, mimi unaona kwanza
ama ni best yangu na unapaka hizo vitu basi
wanaume wanatembeaga na zile handbag
gani?
hizi.
Hizo zinaeleweka.
Kuna hizi unaelewa aje?
Ah. Wewe huwezi tembea nazo?
Mwanaume ni simu kwa mkono.
Wallet tunaweka wapi?
Lazima ubebe wallet. Siku hizi nani anatumiaga hard cash?
Sasa hiyo ndo sasa sikia, sasa sikia, tulitoka, si lazima ukuwe wallet, si lazima ukuwe unaweka do.
Unaweka?
Oh, una hizi kadi. Okay, watu wenye wako na kadi za ATM kuja. Unaona wallet.
Ukisema hivyo ukumbuke sitembeangi.
Watiki wallet ni ya kubeba hizo kadi za ATM. Unaona?
Nabebaga.
Wapi?
Si nimekuambia sitembeagi.
Oh, baida.
Mimi mambo ya kutembea tembea nini? Natembea kwa jua. Kama sasa naona ati watu wameanzisha nini huko TikTok challenge.
Did yeah.
Ati walk from me from ati CBD to Limuru.
But unajua, wacha nikwambie Franco.
Ya nini?
Franco, wacha nikwambie. Okay, wenye watembeangi hivyo wanaonekananga. Hii mwili na uende gym, si ati unaenda gym utasema ati napunguza na gym.
Niko aje?
Auko unapokuwa umenona. Huyu jamaa, by the way, ni fact, huyu jamaa hawezi toka hapa hadi kwa barabara bila gari.
Naendaga gym. Naendaga gym.
Gym gani?
Gym.
Naendaga gym.
Gym gani?
Wewe jua naendaga gym.
Uongo, labda kinyozi.
Muendaga gym.
Gym gani, Franco?
Hmm?
Gym gani?
Gymnastic ya nyumba.
Kwa nyumba hakuna gym ya nyumba yenye inasaidianga.
Gym. Sijanona?
Unaona umenona?
Nimenona.
Eh.
Mnaona njua 2019 wewe?
Sina kujua niko na picha. Lakini Mungu anasaidia. Ulikuwa kaa vibaya.
Uliona? Uliona? But hata hii nywele msione hii style hivi. Nikitoa hii style.
I think hiyo ndo time ulikuwa umeokoka. Hiyo ndo time ulikuwa umeokoka.
Ah, niliokokaga 2013.
Kuna picha yako fulani niko nayo. Unakonga umepiga official.
Suti.
Si suti. Shati fulani ya blue.
Ah, ilikuwa ya purple, ya stripes. Tukiwa na katumbo.
Ulikuwa unakaa vibaya haki. By the
Yeah, stripes.
Mungu anasaidianga.
Hiyo ilikuwa around, ndo nilikuwa nimeingia praise and worship, ilikuwa around 2014 2015.
Wallahi Mungu anasaidianga.
By then nimeimba praise and worship church.
Umeimba? Sasa ndo nimeanza kujua mali ile sauti yako zinatokana.
Ilikuwa, lakini ilikuwa stepping stone. Unajua mimi sauti yangu si ya kuimba.
Ni ya?
Yangu ni ya kuhubiri.
Oh.
Sauti yangu ni ya kupreach.
By the way, tulikuwa tunaongelea Christmas.
Sasa
But Mungu amekusaidia.
God amenisaidia.
Mungu amekusaidia. Buda, ndawekea hapa hiyo picha ya Franco.
Usiweke, unaweka nini?
Bro, ulikuwa unakaa vibaya, hata afadhali mimi sahi.
Lakini hiyo time nilikuwa nakaa fiti sana.
Wapi?
Hiyo time juu ya season.
Hiyo time kama hiyo time kuna msichana alikuwa amekukufia.
Unajua sasa unaona nakaa
Kama kuna msichana alikuwa amekukufia. Hiyo time ulikuwa mshapatana na bibi yako?
hapana.
Kama kuna msichana alikuwa amekufia hiyo time.
Bibi yangu by the way tumepatana, tulijuana ni 2017 ama 2018. Tulijuana kidogo sana alafu tukaoana.
Kidogo. Sina dhani msema mnafaa mke kama miaka 2 3 hivi.
Mnakaa miaka 2 mkifanya nini? Bibi yangu aliingia box yangu November.
Hadi unajua date.
November, December nikampeleka kwa pasi.
Ulijuaje ameingia? Ulijuaje ameingia box yako?
Si alinikubali.
Ulimpigia tu kamchapia cheki.
Sikumpigia sasa. Tulienda enda date kadhaa. Mimi niliendaga
Ukiwa venye tu ulikuwa umekaa, venye tu ulikuwa unakaa.
Ndio nasema kama alinipenda hiyo wakati. Sasa unaona venye ameningarisha ngarisha.
By then ndo naona. Ndio nimeona hadi mimi nafaa nitafute bibi sasa.
Ameniwekea fiti. Ameniwekea fiti.
Unaona, niliona
Bora usipate mafia.
mafia azin.
Kuna wengine ni mafia, si baby.
Sijakuelewa lakini sawa, mafia.
A woman. Acha tuseme hii tukirudi kwa topic yetu ya Christmas. A woman is either akujenge ama akubomoe kabisa.
Ama kuharibu.
Pale mahali ulikuwa umejijenga akurudishe chini.
Okay.
Ama pale mahali uko chini akufanye uelevate.
Akupandishe. Upande juu.
So ita depend na ule mwenye utaangukia.
By that.
So wewe Mungu mbele ukiingia kwa hiyo shughuli. Na leo utapita 19.
Si wangu.
Ukisema sasa nimefika miaka yenye naweza marry.
Ndo, by then ndo nikiwa na 20, 24, 25 hapo. So bado niko na miaka zingine karibu 5 6.
So Christmas. Mimi siku hizi naonaga Christmas, naona that kuna many things that zimechange.
Chris. Sana sana. Kwanza simu iliharibu. Simu ni kitu ya kwanza iliharibu kabisa.
Simu iliharibu Christmas.
Unajua Christmas tulikuwa tunapigwa picha. Kuna tule msee wa picha specific.
Uhuru Park ama studio.
Yeah, wachana studio ziko zinabamba za Uhuru Park.
Uhuru Park hapo kwa njia.
Hey, mi wacha nikwambie Franco, kama ningekuwa mkubwa saa hii hiyo enzi ningekuwa nilitengeneza pesa mingi sana
Juu ya picha.
juu ya picha.
Kama ungekuwa mkubwa sahi ama saa hiyo
Sasa hiyo. Nimesema hizo enzi.
ungekuwa umewapiga mbaya.
Aya, ningekuwa nawapiga.
Picha re.
Kwa sababu by the unaona ilikuwa mgeni akiingia kwa keja, hiyo ndio ilikuwa
Album.
Kitu ya kwanza. Angalia album wewe.
Na zingine ziko chini ya zingine.
Sahi tu, but I think sioni kama tunarudi, ni kurudi tunarudi, naona ni kama inaenda tu ikiharibika tu zaidi.
Sasa una imagine uitwe. Unakuja? Patia anko simu yako aone picha.
Hey, hey, hey.
Kamenuka.
Hapo umenimaliza basi.
Kamenuka.
Hii. Si
Anko aone picha aje.
Hii.
Kwa simu yangu.
Bedhebu nikuulize, hii swali nimekuwa nikiuliza wase. Uko na picha za mokoro wako ngapi kwa simu yako?
Picha za mokoro siwezi hesabu.
Zenye umepiga naye?
Siwezi hesabu.
Na za mzae?
Za mzae nikidhani ni tatu. Tatu ama mbili.
Bro, mi nimenotice jana sina picha hata babangu kwa simu yangu.
Hata akiwa peke yake.
Hata akiwa peke yake sina.
Na ako hai?
Ako?
Changamka.
Ii.
Changamka.
Nilikam nikanote, niko like wait. Na za mokoro zimejaa kwa simu, niko like
Changamka.
We?
Ni venye baba wa kitambo wako wanatuonyeshaga affection.
Walikuwa wamebonda 24/7.
Walikuwa rigid sana na affection. Mtu amekatalia affection hivi.
Mimi kwanza babangu alikuwa disciplinary kwetu.
Anataka kuogopwa.
Babangu alikuwa disciplinary kwetu. Na alikuwa ule wa mwisho. After umesha deal na mama yako.
Sasa ni yeye. Next.
Sasa yana chakanga zile makosa kubwa kubwa. Adilingi na hizi ndogo ndogo.
Kubwa kabisa.
Ati aliiba pesa.
Ndio kutandike proper.
Bas. Si unajua si ukiiba kwetu ilikuwa ukifanya makosa ulikuwa unangojeshwa mzae akuje. Hata kama atakuja saa 3, saa 4.
Acha babako akuje nimwambie.
Hata ukitaka kulala unachapwa, amka kama macho.
Babako akuje nimwambie.
Bas. Na kikam. Ayana kutuma ile kiboko yake. Niletee msema kweli pale.
Mlikuwa mnaita msema kweli. Mimi madhangu alikuwaga very wicked. Madhangu anangoja. Si unajua saa nyumba za ghetto ni single room. So analala kwa kitanda, sisi tunatandika chini. So mnaamka asubuhi mapema around 6, 6:30 na ni Wednesday, Saturday. Mmekojoa. Mnasema ni aje? Wacha tufanye aje? Wacha tutoe hizi nguo.
Nje.
Alafu turudi tulale. Madhe akiuliza tuseme hatujui nani amekoja. Juu sisi nguo zetu zimekauka.
Lakini mlikuwa wajinga, haki ya Mungu.
Nguo zetu zimekauka. Mimi na sistangu mkubwa. Hizi zilikuwa maidia za sistangu. Ama firstborn pia wanakuwaga sijui na nini.
Mlikuwa mnakojoa wote at the same time.
Tunakojoa. Lakini yeye nilimwacha akikojoanga. Mimi nikamaliza.
Hey, ile ni kali.
Nilimwachanga akikojoa mimi nikamaliza. Tumefanyishwa mambo. So madhana ngoja. Tushatoa nguo tumechange. Tunataka saa kuvaa hizi nguo zingine. Madhana anaamka na mshipi. So mko undede.
Hivyo. Viboko sasa.
Mmekojoa? Ndio. Hivyo hivyo.
Lakini nyingine as in tu kwani hamna idea zingine? Si mngenitafute hiyo time.
Madhe si tumekunywa mpaka maji ya mchele.
Maji ya mchele mnakunywa nini?
Ukishaosha mchele au maji ya white, ati ulikuwa unamaliza mkojo. Unajua Nairobi kijiji. Ile siku yenye unakunywa maji ya mchele ndio unakojoa hadi kwa shingo. Unakojoa inafika huku.
Sasa mimi niliambiwa, afadhali ni maji ya mchele. Mimi niliambiwa ukikunywa uji utakojoa. Si nikapiga uji. Hey.
Ndio umeita.
Mwingine akanidanganya ati unaona usiku ukisikia kukojoa usiende kukojoa. Lala hivyo. Si nikajidanganya. Kuja napata tu huku wote na sijui ilikuwa inapandaje huku kuote.
Imejaa.
Imejaa.
Si tumekojoleshwa mpaka kwa ukwato wa ng'ombe. Si unajua ukwato?
Ilifika mahali madhe ananiambiaje, sasa tutakufunga nyoka
kwa kiuno. Ukisikia nyoka unakaa siku 2 kama hujanyora.
Hapo ukiona imetulia tulia una
siku ya tatu
sasa unarudi back to business. Kila time. But ilikuwanga somehow. So Christmas.
Krisi.
Mi, by the
Ni memory gani by the way unakumbuka ya Christmas? Hebu tuambie hapo down. Hapo kwa comment section tuambie ni memory gani ya Christmas unakumbuka unasema hii naye Christmas yangu ilijengeka.
Wewe ni memory gani ya Christmas unakumbuka hadi sasa?
Mimi siwezi chagua one particular moment.
Mchukua tatu.
But what I remember most ni budangu akibai maua na balloon. Anabai maua na balloon.
Mlikuwa na maua?
Na gazeti.
Mlikuwa mnaweka maua?
Na gazeti. Tunazipanga huku juu.
Kwani mlikuwa mnaishi wapi?
Eh?
Mlikuwa mnaishi wapi?
Sina watu wa Kiambich.
Basi mimi mlikuwa mabombe. Kama mlikuwa hadi na maua.
Sina watu wa Kiambich.
Sawa.
So hizo ndo moment mimi
Mkipuliza mabaluni.
naweza sema like ilikuwa inaleta, inafanya bond ya family na grow, napuliza balloon pamoja.
Mna bond.
Sasa ndo naanza kureflect naona yenyewe budangu hakuwa na pesa yote, lakini alikuwa anajaribu.
Yeah, si uongo.
Alikuwa anajikaza like mpaka nipatie familia yangu wa Christmas to remember.
The best. Juu mi kama nikikumbuka na sahii venye kuko, unajua ni last wacha niongelee last Christmas. Do you know last Christmas nimekula Krisi peke yangu tu kwa nyumba. Unacheki? Ndio nikakuja nikanotice kitu moja ni ati unaona zile vitu zenye zilikuwa zina happening hiyo time ilikuwa ni kwa sababu so that wewe na wase wenyu muna create bond fulani yenye juu sahii hakuna. Ukiangalia nowadays hakuna.
Hakuna.
Unaona?
Si hata wale watu wanaenda kwa hoteli wako tu kwa simu.
Imagine. Sahii mnapata na family gathering but msee mko tu hapa kwa simu. So but kuna ingine yenye nakumbukanga inanibambanga ni mamangu akinibuyia nguo. Madhangu ashanibuyia nguo bigi.
Kushinda.
Nguo bigi. Alafu ananiletea akapeleka kwa fundi ikaenda ifinywe huku ndani. So ikifinywa hizo nyama zinaonekana.
Makombo, zinaitwa makombo.
So unajua ukipatana na demu huwezi, inabidi unazitransfer. Zinaenda huku juu.
Wazirudisha huku nyuma.
Lakini wazazi nao walikuwa tupiga kiboko ingine funny sana. Na iko inabamba saa zingine.
Mbaya. Mbaya.
Ilikuwa mimi ilikuwa inanikasirisha.
Lakini wameweka effort. Wazazi wetu wameweka effort mbaya sana.
But waliweka effort sana. Mi kama sikumbuki nikilack anything hiyo time. Hata kama ilikuwa funny but sikumbuki nikilack anything. Ilikuwa so amazing sana. Na mi nashukuru sana kwa wale, mi nadesha kubig up tu wazazi wote, wale wenye wako hapo nje na kwa wale wenye wameanza tuseme uzazi ama
Parenting.
wale wenye wameanza parenting. Unaona? Tuleteni zile memory za kitambo, tufundishe watu wetu kuhusu hizi vitu, si ndio? Tusikue vifani fani.
Babito softer. When Uhuru Park was Uhuru Park bana.
Siku hizi Uhuru Park.
Kubebwa siku hizi Uhuru Park naona mpaka nani wako Makanjoko huko ameweka fence na gate wanalipisha sijui 100.
Kubebwa na boat. Imagine. Ona imagine ukiambia mse unaenda Uhuru Park hiyo time
Ulikuwa mbele mbaya sana.
I think tunafaa turudishe hiyo culture yetu.
Inafaa. Inafaa.
Tunafaa turudishe hiyo culture yetu. Sasa hii venye kunaenda.
Inafaa kabisa turudishe.
The culture must
live on.
So that to create those memories tena. Mi nimezimiss. By the way, nimemiss hizo memories.
Mimi nimezimiss.
Christmas ilikuwanga siku hizi unapata tu chapati kila mahali. Mi hata nakasirika.
Pipeline.
Do you know ndo Zile enzi
Umeenda paipu saa 8 AM, 2 AM.
Kuna chapati.
Chapati.
I think wameharibu hadi hiyo chapati tu. As in chapati ilikuwa inapatikana once in a while. Unaona? Ndio kule chapati. Ah, mi siku hizi hadi
Siku hizi chapati unakula anywhere. Ukiwa na mbao kuna chapati mbili. Ama saa zingine mbao ni chapati moja.
Hadi kuku iliharibiwa. Sika kitambo. Ndio upate tu mnakula chapati na kuku.
Chapati na kuku. Kitambo ilikuwa big deal.
Bro, ni hadi mabeste zako na wacut off.
Ilikuwa big deal.
Mi na wacut off. Mi nilikuwa, by the way, mi nilikuwa na wacut off. Wanajijua.
Ati uende kwa nyumba upate chapati inapikwa.
Alafu hiyo time ndo mama yako alikuwa ameweka security kila mahali.
Hivyo ndo una. By the way, kuiba chapo kwa sufuria.
Onza machapo na mboga.
Mi sijaiba mboga.
Mi ni shy.
Mi nilikuwa mtu chapo.
Inakuanga amazing sana. Nilikuwa naamka usiku kwa sufuria.
Usiku wa manane.
So kuna day fulani mamangu akantime. Alitaka kujua tu ni nani anaiba hizi vitu.
Nani anachukuaga?
Unajua alifanyaje? Alinimwagilia tu maji. Sasa hapo tutajua ni nani. Si aliasha lights. Okay, kila mtu asimame hapa. Sawa, wewe kuja. Ndio nakutaka.
Akakukamata. Hivyo tu.
Ushamwagiliwa maji ya kula cha ati sio mimi.
Amekushika red handed kwa crime scene.
Alinishika red handed. Nililimwa hiyo siku. Na ni saa 8 usiku. Alafu unachapa ukiambiwa usipige nduru.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
So I think tunafaa turudishe tu hiyo culture yetu ya Krisi.
Ilikuwa ina bamba mbaya.
Ilikuwa ina bamba mbaya sana.
Krisi za sahii unaona is all about kukata maji.
Yeah.
It's all about sherehe.
Sherehe kila mahali. Na it makes sense kwamba right now ni unaweza dhania ni kama una fun na wewe ndo unajiumiza. Kitu ya kwanza hujaijua. Wachikizi pombe zenye unaona unapiga, hizi tei unapiga. Sasa hii utaipiga ukisherekea, but hapa mbele itakuja kukuumiza. Unaona?
Kabisa.
Inafika mahali we mwenyewe una watoi wako, unasumbua watoi wako kila time uko si nini nini. Juu ya nini? Juu ya kitu kidogo, hii pombe yenye umeanza saa hii. Unaona?
Kabisa.
Na ianzangi huko. Unaona tu time ya sherehe yenye mnapiga tu sherehe. Hiyo hapo ndo mahali inaanzianga.
Unaweza jipata umeitwa na umekunywa bila kutaka.
Yeah. Na ukikunywa, unajua unakunywanga alafu unaanza ile kitu yenye nilikunywa jana. Unaendanga hivyo unapata umeshakuwa addicted. Kidogo kidogo tunataka kidogo kidogo umechomeka liver.
Pole pole tu hivyo. Kidogo kidogo tumchangieni uende hospitali India.
India.
Siwezi.
Na ni vitu zenye unaweza su change roho hata saa zingine.
Siwezi. Siwezi.
Change roho. Na ni vitu unaweza avoid by that. Kitu unaweza avoid tu saa hii, si ndio?
Yeah.
So that tukue tusiangalie saa hii, tunasema ngoja kuangalia saa hii. Angalia pale future. Unaona? Ya saa hii itapita, hapo future ndo kila kitu.
Hapo mbele hapo.
Yeah, so
So watu wa enjoy Christmas responsibly. Jesus by the end of reason.
Yeah. Endo birthday boy.
Jesus ndo birthday boy. Kuna propaganda huko nje. Oh, Jesus hakuzaliwa 25th December. Ati the nini. But it doesn't matter.
It doesn't matter. Si
The important thing ni alizaliwa.
Wacha tu celebrate tu venye tumezoea kucelebrate tu.
Hata Kenya ikupata independence sijui.
Yeah? Nataka kusema?
Kenya.
Hebu sema.
Kenya.
Si useme ndio hiyo kamera. Ati hata Kenya ikupata independent.
Haikupata independence ati hiyo hiyo siku. Ati sasa hiyo siku pa. Hiyo siku tunadhani ni signing ilikuwa inafanywa. Ndio maana ikaekwa hiyo siku.
Ikaekwa hiyo siku.
Sijui ni Jamhuri ama ni Madaraka, Madaraka.
Ati?
Madaraka. Si kuna Madaraka Day na kuna Jamhuri.
Nasema? Jamhuri. Wewe unasema gani? Independent na
Independence. Si ni Madaraka?
Uko sure?
Jamhuri.
Uko sure?
Jamhuri
Uko sure ni Madaraka?
Jamhuri ni republic.
Oh.
Kenya became a republic.
Oh.
Jamhuri. Jamhuri ya Kenya, Republic of Kenya.
Oh.
Najua hujui. Si ati oh, ulikuwa unataka kupinga na hujui.
Acha nyamaze.
So unapata hiyo siku tu ni signing. So hata sisi tunakumbuka tu that Jesus alizaliwa. Si lazima ati alizaliwa December 25. But the important thing ni alizaliwa.
Alishazaliwa.
Whether ni mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, whatever, but Jesus alizaliwa na yeye ndo reason. Mi najaribu kuangalia, hebu imagine December ingekuwa June.
By the haingekuwa ina make sense.
Haingekuwa ina make sense.
Mi by the mi hata kwangu hizi ni make sense.
Ati mmesherehekea Christmas June, alafu bado kuna December.
June alafu tena unaingia hapana. Uh-uh.
Ah, ingekaa mbaya wala ingekaa mbaya.
Sana. Ah.
So
Wacha tu ikae tu hapo December.
wacheni hii mambo mnaleta bigi mafilosofa na watu wa kusoma Bible hawa wanaitwaga nani hawa?
Propaganda ati yo
Atheist ama wanaitwagaje?
atheist. Ni atheist. Uko sawa.
Hawa watu wamesoma Bible, mwache hiyo mambo yenu hiyo.
Ni atheist, ni atheist.
Hebu tuambie hapo kwa comment wanaitwa nani hawa watu?
Uniamini? You don't trust me?
Wewe nikikutrust nda dead.
Ah, basi ulisha.
So tuache hiyo mambo mingi, propaganda, sarakasi, oh kulikuwa kukaenda. Nobody wants to argue that.
Yeah.
We kama umepata hiyo kitu sawa, jiwekee. Sisi tunaendelea kusherehekea Yesu Disemba, ndio inabamba.
Ndio hiyo sasa. We kama una feel tu ni Januari, we kaa na Januari yako.
Kaa nayo Januari yako.
Kifeel ni Oktoba.
Kwanza niliona mwingine juzi anasema ati Disemba mwezi wa 12 ati ndo sijui muovu alichukua sijui nini akapeleka sijui wapi. Sasa ati shetani sijui alichukua kitu sijui akapeleka wapi. So mi nikasema tu sasa hizi ni mambo mingi, liwe liwalo, nini ikuje iende.
Unajua si tushazoeshwa, tulizoeshwa na hadi machachi zina celebrate.
Nani aseme asiseme.
Unaona? So tuseme maheras, on maheras.
Unajua si machurch peke yake.
Yeah.
Umeona malls?
Ni by the kama ingekuwa kitu mbaya basi God ange allow iselebratiwe the whole world.
Umeona malls? Mpaka non-Christians.
Unaona? Juu ina celebratiwa the whole world.
Malls. Malls zimechorwa mzee, wacha hii unaona hapa. Malls zimechorwa. By the way, mzee yetu hakukuwa na mall. Sijui kulikuwa na mall gani kitambo. Hakukuwa na mall gani?
Ilikuwa enzi zenyu ni lini?
Mimi ni wa kitambo. Umesema wewe ni mzee.
Sasa mimi sio kitambo. Mimi sio kitambo.
Wewe kulikuwa na mall gani?
Mimi mtoto wa 205.
205, 2015, 2016, 17, 18, 19, 2020, 2021, 2022. So ulioa 2022. 2022 ndio ulikuwa na 17. Ukakaa na huyo msichana 2023, 2024. Last year ndio mmeachana na bado mmefanya na Alice kazi 3 years. Jamali, jamali, jamali.
Mimi mtoto mdogo.
Si hapa alikuchezwa, tunachezwa hapa nini jamali?
Ndo nakwambia. Ndo nilikwambia, unaona wewe miaka zako zinaendanga zikipita. Mimi yangu inaweza rotate.
Wewe unakwama hapo. Oh. Sasa ndio nimekuambiaje, uko 19 na experience ya kama 8 years.
Hakuna 8 years. Mimi mtoto mdogo wewe.
19 na
Yaani bado mnahesabu na vidole.
19 experience kama ya, acha nikupatie minimum ya 6. 6 years.
We, msidanganywe.
6 years. Hizi ndevu haziwezi kuwa ati zimemea ati
Hizi ndevu zisiwadanganye. Nikinyoa hivi tu ndo mtajua.
ndevu haziwezi tu nini.
Unacheki? We enzi zako ni lini venye unasema mkuwa na muli?
Enzi zangu.
Juu mi nikizaliwa nimeona mall.
Hapa 23 hapa. Hapa 23 kulikuwa na mati inaitwa Diablo.
Hata sijui.
58 kulikuwa na mati ilikuwa inaitwa Rat.
Kwa nafanya podcast na Mau Mau.
58 kulikuwa na mati ilikuwa inaitwa Rat.
Hebu tuambie kama mnajua hizi vitu zenye Mi sijui.
Ujui Diablo?
Mi mtoto wa 205, 205, 206.
Sawa mtoto basi. Naona tunafanya podcast na mtu wa grade 2.
By the way, mi nikikuja nimepata hizi mati latest latest sahi.
Ndio umezipata?
Eh.
Ni sawa.
Stori za Kenya basi nilisikia na mzee wangu alikuwa anatupigia story.
Mimi nimepanda.
Wame
Kenya bus.
Eh.
Yeah.
Eh.
Nikiwa mdogo nishaokota hata chwani kwa Kenya bus. Na hiyo time chwani ilikuwa, unajua sahii chwani ndio sahii chwani ni lakini kitambo chwani ulikuwa ndani na maziwa na mkate.
Chwani. Maziwa kubwa ama ndogo?
Kubwa.
Kwani maziwa ilikuwa pesa ngapi?
Kuna time maziwa ilikuwa gambao.
Maziwa kubwa mbao.
Kuna time tushaibai maziwa mbao. Mimi nakwambia.
Wait, kama maziwa kubwa ni mbao na ndogo ilikuwa ngapi?
10. Kuna time tulibai maziwa kubwa mbao. Ilikuwa kwanza time ya Kibaki. Hiyo useme ujui.
Kibaki.
Kibaki akiwa Orezo. Kibaki, Mwai, Emilio, Stanley.
Kulikuwa na president anaitwa, itabidi nisome kwa history.
Kibaki akiwa president. Tushaibai maziwa 20 bob.
20 bob.
Hiyo time nakumbuka nilikuwa nachezaga ball. Ukichoka baada ya kukunywa, ukisikia kiu baada ya kunywa maji, uko na maziwa kwa chupa. Unapiga maziwa. Ah, ilikuwaga amazing bana.
Na si hizo enzi, turudi tu hizo enzi basi.
Ah, ilikuwaga amazing, amazing.
Ah.
Shida ni hatuwezi rudi hizo enzi.
Maziwa mbao.
Juu watu wenye wako saa hii.
Okay, mkate, sukari mlikuwa mnabai pesa ngapi?
Sukari quarter 25.
Na sasa sukari quarter ni chwani. In fact ni 80 sasa.
Juu sukari kilo ni kama 160 something. So sukari ilikuwa 25. So niliokotaga chwani kwa Kenya basi mzee, ilikuwaga big deal.
I think
Alafu sikupelekea madhe.
Kama ukuchapelekea unafaa Ile swali ya CRE ndo inakuhunt.
Unajua kitambo ulikuwa ukiokota do unapelekea mzazi. Sasa si kuhunt. Ni kuhaunt.
Tofauti ni?
Kuhunt ni ya hunter.
Si inakuhunt wewe mwenyewe.
Inakuhuntaje?
Sasa ndo inakufuata.
Inakuhunt.
As in inakuhunt.
Inakuhunt. Itakuhuntaje?
Okay, English Ni sawa, English yao yenye alifunza na yetu ni tofauti.
Kuhunt ni ya mshale. Hakuna. By the way, uliona ile meme ya ati hiyo meme ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inapeana difference ya, niko na hiyo meme. Ilikuwa inasema Kenya, ilikuwa Kenya na
Ati uko Kenya na?
Ilikuwa Kenya na walikuwa wanalinganisha kizungu ya Kenya na ya Amerika na ya British.
By the way, ziko na tofauti.
Ni tofauti hizo tatu. So like ya Kenya walikuwa wanasema America, America wanasema from now, na British wanasema henceforth.
Na Kenya?
Kenya from now henceforth.
Umesema sisi tumeamua kuzicombine zote mbili. Pia nishaisikia mwalimu fulani akisema hivyo. From now henceforth.
So like Americans wako na yao, British wako na yao, lakini Kenya watambui ati British ama American.
Wanazichukua zote.
Wanapiga British American.
Hey, lakini wako sawa.
British American.
Ai.
But Kenya is very special.
Ah, by the we, mi hata sahii ni God forbid nikufe sahii, niulize tena nataka kuzaliwa wapi, mi nasema Kenya.
Kenya.
Ah,
Only this time nikue hapo kwa elite.
elite nini?
Elite. Elite people.
Yeah. Ah, hakuna.
Lakini si kama wakina nini JW. Sitaki akina kama Chris Kirubi, akina Jimmy Wanjigi.
Oh.
Unajua kuna do wengine pia, kuna maziwa wengine na kufanyaga mpaka una amani, una maisha.
By the si uongo.
Unacheki. Unaonaga like men venye wanakuwaga na weakness ya kuoogle. Unajua kuoogle?
Ah. So nacheka. But I'll explain tu. Okay, maybe mi najua.
Ujui
Maybe mi najua kuna viewers wajui hiyo.
kuoogle. Watu najua wanajua kuoogle.
Wajui, explain. Mbona unashindwa kuexplain?
Men wako na weakness ya kuoogle.
Ndio ni nini hiyo?
Kuoogle ni tuseme mdema amepita hapa, unafuata.
Oh. Hiyo ndo Google.
Ama anakuja hivi, anakuja hivi na nini?
Nini?
Wewe umezubaa tu. Hiyo ndo kuoogle.
Oh.
Kidogo umeoogle hivi, chapa picha.
Ndaitumia mahali kesho.
Unacheki? Ndio wewe umerushwa kwa mtandao unacheki.
Na trend by that.
Lakini sasa unaona ukiwa uko hiyo class ya elite lakini hujulikani, maisha yako ni tamu sana sana.
Hapo tu. Sana. Mi nataka hivyo. God.
Mungu anasikia.
Najua.
By the way, 2026 hata wewe tunakuombea, ndio mwaka yako ya mwisho kuteseka.
Yeah. Mi kwanza ule mama mwenye anaimbanga hii 20, alianza kuimba 2020. Naomba tu asiimbe this time, usiimbe.
Achana huo mama kabisa. Si ameimba Luto.
Umalizia tu hapo hiyo mwaka. Wacha usiimbe.
Si ameimba Luto. So 2025 ndio mwaka yako ya mwisho kuteseka.
Mama.
Juu hata ndo yangu ya mwisho.
Amen. Amen.
So kesha ya kuruka mwaka, kuja turuke mwaka, tupige nduru moja. Nduru yenye tunajua hii tumesukuma mashida zote zimeisha.
Zimeenda.
2026 now tunaanza hii ya fresh yetu, hatuanzi na kunyoa kipara. But tunaanza, tunaamini that it's a new beginning, fresh beginning ya 2026.
True.
So watch out for
By the bado hiyo 2020, 20, ni 20?
26.
2026. Yeah, make sure umekuwa hapa kwa hii channel. Day 1. Si ndio?
Tarehe 1 tuna post.
Tuko hapa. Na bado date 30 tuko hapa.
Tarehe 30 bado siku ya mwisho ya hii mwaka tuko hapa.
Ama tupige live.
Utatuona. By the way, kati ya tarehe 30 na tarehe 1 kuna moja tunaweza piga live.
Tupige live, si ndio? Yeah. So that to interact na wasee, si ndio?
Yeah.
Yeah, so unaona venye mimi nawatetea. Yeah guys, imekuwa true.
So tusaidieni hapo by tarehe 30. Sijui kama tunaweza gonga, sijui kama tunaweza, unajua mambo ya Mungu ni mingi. Tunaweza pata subscribers so 8.
Yeah, wanaweza.
Si ndio?
Tuanzeni kusubscribe sasa by the.
Operation Fika Tao.
Tufikeni tao by the.
Tufikeni tao tufanye live.
Yeah.
Tufikeni tao tufanye live. Jamaa.
Ambia tu ule best yako mwenye haja subscribe, subscribe. Ambia ule partner wako mwenye haja subscribe, subscribe. Kama umeoa,
Kama uko shule,
subscribe, ambia wasee, unaona?
We Gen Z kwanza hizo magroup zenyu za sijui nini nini. Rusha hapo link.
Zitume hapo. Wacha watu wajue, si ndio? Wajue injili, tuna spread injili through this platform. Sikia hiyo English.
Huu ni mtu wa juzi CBC. Huu ni wa CBC. Huu si wa 844.
By the way, mimi ni wa 844. Useme mimi ni wa CBC.
Umesema wewe ni wa juzi.
Mi ni wajuzi but nimefanya 844.
Unajua Cerelac?
Eh, Cerelac. Hatujaitumia.
Weetabix.
Eh, Weetabix tumetumia tumia.
Hamjaitumia Cerelac? Wajua napkin?
Eh, sio tukutumia. Naijua but sijaitumia.
Lakini unajua napkin?
Eh, naijua.
Ukiwa mdogo ulifungwa nini?
Pampers.
We kata bana. Hey! Eh?
Sikia watu wenye walifungwa napkin na majuala.
Mi nilifungwa napkin na liner.
Laini ilikuwa gani?
So unajua saa napkin ilikuwa ya towel.
Eh.
So liner ama lining ilikuwa ni soft kuliko napkin. So juu napkin ni towel, so ndo isikuumize, Isikuchome.
Isikuchome.
So ulikuwa unafungua liner alafu napkin.
Eh, yenyewe ilikuwa fun.
Alafu inaekwa kipini.
Eh. Na hiyo kipini kudunge kimakosa.
Tumeponea. Wewe unadhani tumeponea aje kipini cha tudunge hiyo miaka yote? Usicheze na millennial.
Nimewachia.
Millennial ni mamasta. Jamani, kama umesurvive kipini. Ah,
Hadi sisi ni mamasta baidha.
Master gani?
Ona, unajua Pampers inaweza kuchoma. Kuna venye tu tulikuwa tunacheza nayo.
Hii breed inakuja by the end ya watu very hata sitaki vita na Gen Z.
Eh, anzisha tuendelee.
Sitaki vita na Gen Z, but most of them ni very soft.
Sio kila mtu.
Soft.
Try me.
Very soft. Wewe si Gen Z.
Eh, mi mtoto mdogo.
Huyu ni mafia huyu.
Eh, mi mtoto mdogo. Mbona mnanitoa?
Huyu ni mafia huyu.
Unajua nyinyi ndo maji.
Huyu ni mtu wa pumpkin.
Nyi. By the way, ulikulanga malenge?
Uji. Hapana. Lakini uchi tulikuwa tunapewa hivi.
Mi sijaipewa hivyo. Unaona? Si tulikuwa tunapewa mnyonyi.
Mnyonyi na uji.
Hapo juu ilikuwa inatobolewa kubwa, si ndogo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Na next time mkiniita hapa mniweke soda na jug. Hii story ya kuniwekea tu kwa glass haifurahishi.
Mzee. Hebu kata maliza hiyo video. Juu sasa huyu ni kama amekuja hapa kumaliza njaa.
Nakwambia ukweli. Next time mkiniita mniweke na jug.
Huyu amekuja hapa kumaliza njaa.
Mwambie katumbo hiyo kitu.